Mtazamaji wa Ayo TV, tuko na Whozu tayari ameshashuka kwenye stage hapa Sumbawanga. Kama unamshuhudia amekula kijeshi kikomando. Mzee wangu hongera kwa show.
Bwana asante sana.
Na hii idea ya kuipanda kikomando imetoka wapi?
Unajua mimi tayari ni jitu bovu. Na mimi since naanza kufanya show za Fiesta huwa sipandaki kawaida. Na mimi nimezaliwa kwenye stage. So mchezo kuimba na hivi vitu. So mchezo. Kwa hiyo ni ubunifu tuna unanijua mimi ni jitu bovu. Mimi sitabiriki. Nataka kama siku nimevaa dera na sitabirikagi kwenye stage nikawa sitabiriki.
Jitu tunajua mzigo ulikuwa umebeba mzito. Umewezaje sasa ile kuperform nyimbo zote tano?
Mwanzoni nilikuwa na wasiwasi. Nikahisi sitaweza kuperform nao, lakini nijaribu kwenda nao kwa sababu mzigo ni mzito kweli. Kama unavyoona kamanda anavyopandaga na anavyotembea na mzigo, hadi kutembea inakuwa shida.
Kilo ngapi?
Kilo ni nyingi sana. Kilo ni nyingi sana. Mpaka sasa hivi naema.
Wao tunajua ni gari mavitu yake kijeshi, wewe ulikuwa umeweka mavitu gani?
Mzigo wa kijitu bovu. Mzigo wa kijitu bovu. Mimi bwana, mimi napenda ninachokifanya. Kwa hiyo nashukuru watu wameipokea vizuri na kila mtu amependa. Ni jambo la kumshukuru Mungu pia, kwa sababu unaweza ukapanda pale kushangaa umezimia.
Uogopi wanaweza wakasema labda anamwiga jeshi, anavaa kijeshi kama Makonde.
Sio jeshi. Hapana, sio jeshi. Nimejaribu. Mimi nampenda yule jamaa anavyo. Ilikuwa si kwenye sikukuu za Muungano. Jina lake moja anaitwa nani yule? Anavaga hivi.
Komando ile.
Kwenye sherehe za kiserikali anatembeaga hivi yule.
Ni komando ya kijeshi.
Kwa mimi nishamuona kama mara mbili tatu, ngaona kwa nini sifanye kitu kama hichi kwenye Fiesta.
Wale mashabiki wa Harmonize vipi wakitia madongo?
Hawana noma, mimi sina noma na madongo kwa sababu mimi nimejaribu kukaa. Yeye ni jeshi, mimi ni kamanda. Alafu mimi ni jitu bovu. Yaani mimi nilipopanda hapo kila mtu kashtuka. Unani huyu tena? Ana mchovu ameniona hapa anataka kuruka huko. Kaambia tulia wewe Whozu. Kwa hiyo sio jambo la, ni sanaa, yani ni entertainment, sio mambo ya kuanza kupigana mabifu sio no. Mimi nimefanya entertainment kwa kipaji changu. Nashukuru kila mtu amepokea, amefurahi, so nimefanya nilichokuwa nataka kukifanya.
Ndio harakati za Jitu Bovu kwenye performance zake ni za masurprise.
Yeah. Yeah, ndio maana ukimwambia jiandae, ukimwita Whozu kwenye show yako jiandae na budget ya kutosha.
Okay? Sawa. Tunafahamu una ngoma na Baddest na tumezisikia. Alivyotoka Baddest ndo kapanda wewe, lakini wengi walitegemea labda Baddest angekupandisha au hata mngeperform naye vipi?
Yeah, ilikuwa hivyo. Ilikuwa tupande pamoja. Lakini sasa singeweza kupanda na Baddest, atoke Baddest nipande mimi kwa sababu mimi nilianza kucheza kwenye picha. Nina video clip ambayo nionekana nipo porini natambaa kama kamanda jitu. Sasa ingekuwa zimeingiliana, kwa hiyo niliomba nipande peke yangu ili nisimuinterfere mwenzangu. Kwa sababu mimi nilikuwa na style yangu ya kupanda pia. Nilikuwa napanda na nyimbo yangu sijui nikoje. Alafu nilihisi itani distract na hii mizigo. Nilikuwa kiakili pale.
Ila hamna noma, hamna noma wewe na Baddest.
We are cool.
Kabisa.
Tulivyokuja tumekaa, tulipotoka Mbeya kwenda Sumbawanga tumekaa city moja. We are cool na watu nataka tuwe nyimbo nyingine. Sema sasa kwenye performance kwa tuna share nyimbo na kidogo inakuwa sasa mimi na idea. Au labda na yeye ana idea. Sasa kuzi mix pamoja inakuwa shida.
Yeye kavaa kiaskari fulani.
Na unajua yeye ameimba, na yeye ameimba kaimba na live band. Kwa hiyo na mimi sitaki niimbe na live band kwa sababu na the way nilivyokuwa nataka niingie ningeweza ni hii sio poa, wewe bado unaema. Kwa hiyo ni mpangilio tu wa show unavyokuwa. Kuna siku tutaperform pamoja. Yeah.
Sawa, kwanza hongera. Bonge moja la show, vibe limekuwa kubwa, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinatarajiwa ni uzidiwe, maana mzigo ulionekana kuwa mkubwa sana, lakini ume maintain dakika zote za muda uliopangwa stage umeweza. Ulipokuja tukajua ngoja tumpe muda apumzike, tukaona bado uko sawa, unaweza kuendelea. Mazoezi yamefanyika da ama Sumbawanga?
Mimi sijafanya mazoezi. Mimi ni idea kichwani. Kila kitu kimepanga kichwani. Shout out kwa D-Fighter pia na BSN. Ndo tumeshughulika na hii jambo zima. Mimi idea sijafanya mazoezi. Mimi nimetaka nipande. Kwa hiyo ningefia pale mngeniokota pale.
Lakini ndio maana ajitu, yani mimi naiweza stage na napenda stage. Mimi kwenye show kwa makini. Nimeshaona mimi kwa makini. Yeah, kwa hiyo ni talanta ya Mwenyezi Mungu nafikiri ninayo. Yeah, ningeweza ngapata kawaida. Yeah.
Whozu, tunafahamu makomando wakibeba hii wanabeba hadi kilo 150. Wewe unaweza ukatuambia ni kilo ngapi ulichobeba huko?
Kwa kama kilo 60 na kasoro. Sasa nimetoa begi la juu hapo unajua? Kuna begi kwa la juu, kuna mabegi huku, kwa hiyo yalikuwa mengi zaidi haya. Nikamwambia mnipunguzieni kwanza, ngoja nipande kwa sababu kuruka na haya mabegi na mashabiki. Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu afu pia najikubali.
Sawa, mimi namaliza hili la kichokozi bana. Najua upendi kuongelea sana, lakini hata ukiliweka ufafanuzi inakukera kumuona mama mtoto wako amemchora mtu mwingine tattoo kwa muda mfupi tu.
Ah, wewe tuongelee show bana, wewe mambo gani? Unaona mkomando unamwongelea mambo tena ya mapenzi tena.